Mambo vipi? Karibu tena, naitwa Swahili the Traveller. Niko kwenye maonyesho ya 47 ya Sabasaba ambayo yanafanyika kwa mwaka huu sijajua, lakini tuko Dar es Salaam hapa ambapo unaweza ukaona.
Maarufu kama Sabasaba, kwa ukaribu zaidi na kutoa elimu ya bima. Kwenye mzunguko wa Sabasaba tunatoa huduma zote za bima kwenye banda letu.
Nimekuja kupitisha uweze kujua kuna kitu gani ndani, tuweze kuzunguka kwenye baadhi ya maeneo tuone mabanda na nini,
La ufahamu zaidi juu ya bima za maisha, bima za nyumba na vyombo vya moto kama vile gari, pikipiki na bajaji.
tuweze kuona kuna Vodacom hapa, kuna Vodacom.
Banda la NIC Insurance lipo mkabala kabisa na ofisi za TANTU.
Ngoja tuzunguke maeneo tofauti tuweze kuona kuna nini.
Karibu tukuhudumie. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kuna watu wengi sana na huwa inaanza kwenye tarehe 28, 27 ambapo watu wengi wanakuwepo sana kuanzia tarehe hizo, lakini kilele ambacho ni leo tarehe 7 yenyewe ndio kunakuwa kuna watu wengi zaidi, japo haiishii leo tarehe 7, huwa inaendelea mpaka kwenye tarehe 10 na
Tangazo, tangazo, tangazo. Wakala wa usalama na afya mahali pa kazi OSHA wanawakaribisheni nyote kutembelea banda lao lililopo katika holi la Jakaya Kikwete, jumba namba 1114 ili kujipatia huduma mbalimbali za usalama na afya mahali pa kazi, ikiwemo usajili wa maeneo ya kazi.
ngoja nikutembeze uweze kuona Sabasaba kuna nini, maana ni maonyesho ya kimataifa ya kibiashara.
Watoto tunataka mbele akiwa nyumbani, au sio? Karibuni sana, tuko kwa ajili yenu. It is what it is, yo. Karibuni sana, karibuni sana tuulize, karibuni tuulize, karibuni tuulize. Kwenda lawama za hapa na pale kwamba nyani alitumia kitu kidogo au kidogo, pia kuokoa muda wa simu kwa wanyama na kwa ujumla vitu vingine vya simu. Ukijua kufanya kazi unaweza kuipata, au sio?
Kuna banda la kwanza hapa naingia.
Kuna simu ambayo pia inahamishika, unaweza kuiweka muda wowote mahali popote pale ambapo unahitaji, au sio?
Okay. Bale. Hapa ona kuna nguo. Watu wanauza viatu hapa. Oh, watu wanauza viatu vya ngozi hapa. Kwema tu, habari? Ah, halmashauri ya Kigamboni hapa. Asante.
Kutoka Malaysia wote wako hapa. Sogea sogea, nenda cheki kompyuta uweze kutengenezwa kompyuta yako. Kama kompyuta yako ni
Oh. Hapa banda la Wizara ya Afya hapo. Banda la halmashauri ya Manispaa ya Temeke. Natoka. Oh. Tumetokea nje. Ngoja tuingie kwenye banda lingine tuweze kuona kuna nini. Kuna banda lingine hapa. Official online business. Ah, chama kikuu cha wakulima. Okay. Samahani. Banda hili naona ni bidhaa za kilimo, za masuala ya kilimo. Naona kuna mbegu mbegu na vitu mbalimbali. Umeona mtu huyo? Jamaa mrefu sana huyo, mlongoti.
Unataka chapati kwa ajili ya kutengenezea chapati, ambaye anasukuma chapati na kupika chapati yenyewe.
Kuna chuo cha Dodoma pia hapa na shirika la posta.
Kwa wale wapenda chapati, Masaa ya asubuhi utakuwa unakula chapati safi, chapati mchanganyiko.
Hili hapa la shirika la reli Tanzania, wazee wa SGR.
Wakala wa Vipimo WMA, Mamlaka ya Maeneo Maalum ya Uzalishaji kwa Mauzo EPZA, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA, Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, Chama cha Wenye Viwanda, Biashara na Kilimo TCCIA, Mamlaka ya Vifaa Tiba na Dawa TMDA na GS1 Tanzania. Hawa wote utawakuta katika banda hilo la kliniki ya biashara lililopo katika ukumbi wa Kilimanjaro wakati wote kuanzia muda ule wa saa 4 na wataendelea kuwa hapo mpaka saa 12 jioni ili tu kutatua changamoto zako zinazokukabili katika masuala ya biashara. Kwa maelezo zaidi tuma barua pepe kupitia
Hapa pia kuna banda ambalo linaonyesha wanauza bidhaa za ndani kama ambavyo unaona huku. Hili hapa.
Vyombo
Zenye uwezo mkubwa sana wa kushona ngozi tukuhudumia Tanzania. Ni sasa karibuni sana.
Hii hapa saa ya ukutani nakwenda kuruhusu hapa. Unaona? Hapa ni saa ya ukutani. Hapa iko ile chupa nzuri kabisa ya shule ambayo hata kusumbua mzazi. Haipati dukani wala mkombani. Hii hapa hii. Naiona hii hapa. Hapa. Kazi ni kwako. Ukutani mwenyewe.
Hapa kuna mashine mbalimbali hapa. Na TANESCO hapo bwana, wale pale wana banda lao hapo.
Leo ni Sabasaba.
Lingine banda lao hili.
Kwa hiyo tumekuandalia vipande vikubwa vikubwa vya keki. Sasa itakuwa sio kuonja tena, itakuwa ni kula. Yaani wewe njoo ule keki kipande kikubwa.
Kuna banda la TANESCO ambalo linaonyesha miradi mbalimbali kupitia VAL.
Kipande cha keki kikubwa.
Chakula kiko huku jamani.
Kuna watu pia watengeneza pesa hapa kupitia fursa hii ya Sabasaba. Wamekuja na farasi wao, unapanda, unalipia, unapiga picha. Hapa kuna Wizara ya Utalii hapa. Hapa banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ngoja tuingie tuone kuna nini huko. Kuna kitu gani kipya huko? Wakala maabara na vitu.
Kwa sababu watu walikuwa wanaogelea kwa chakula. Serikali ikaona iwahifadhi, wapo visiwa vya Mbudya. Anaitwa kanazi kwa sababu ana uwezo wa kupanda mnazi, akaangua ile nazi, akaifua, akala kama chakula. Ni jamii ya kaa wenye uwezo mkubwa, meno yake yana uwezo wa kubana kwa nguvu sana kupita hata baadhi ya wanyama wanaokula nyama. Kwa hiyo usimuone mdogo, ana nguvu sana, lakini hasumbui binadamu.
Kuna kaa hapa. Alafu kuna mfano wa nyangumi.
Yaani nguva ndio huyu. Huyu hapa jamani, huyu ndio nguva. Au kimetoka.
Yule ambaye wanasema ana mwili nusu kama binadamu.
Hapa kuna kuku pia. Oh. Kuna hadi paka hawa jamaa. Kuna njiwa pia. Oh. Kama mko. Kuku wakubwa sana. Ili eneo la Sabasaba ni kubwa sana, ila tunazidi kutembea. Nataka nikukumbushe pia historia ya Sabasaba. Sabasaba ni sherehe ambayo ilianzishwa kama kumbukumbu ya kuzaliwa kwa chama kimoja cha TANU, lakini baada ya mfumo wa vyama vingi mwaka 92 ndipo wakahoji baadhi ya watu kwa nini tuendelee kuwa na kumbukumbu ya chama kimoja ambayo ni Sabasaba, kwani tusibadilishe kwa sababu tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi.
Ndipo akaibadilisha ikawa siku ya nane nane. Lakini kutokana na watu wa Dar es Salaam walikuwa washazoea kuendelea kusherehekea hii siku ya Sabasaba, wao wakaendelea kusherehekea. Lakini mikoani kama mnavyojua siku ya nane nane ndio ina uzito mkubwa kuliko Sabasaba, lakini eneo la Dar es Salaam nane nane haina nguvu. Sabasaba ndio yenye nguvu, kama ambavyo umeweza kuona humu ndani watu ni wengi sana, na miaka yote iko hivi hivi. Ni kwa sababu walikuwa washazoea kusherehekea hii sikukuu, na ilibadilishwa kutoka siku ya sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa chama cha tano na kuwa maonyesho ya kimataifa ya kibiashara, Dar es Salaam International Trade Fair. Na hapa kuna TTCL, unaona kuna banda lao hapa. Manake mpaka sasa limebadilishwa kuwa ni eneo la maonyesho ya kibiashara ambapo watu mbalimbali, mashirika mbalimbali, watu kutoka mataifa tofauti tofauti wanakuja hapa kwa ajili ya kuleta bidhaa zao mbalimbali kwa ajili ya maonyesho, na pia unaweza kununua. Imekuwa eneo la fursa pia kwa wafanyabiashara. Tunapita upande wa nyuma huko. Maanake Sabasaba kwa sasa imebadilika kutoka kuwa sikukuu ya kumbukumbu ya chama kimoja na kuwa siku ya maonyesho ya kibiashara ya kimataifa. Tunazunguka mabanda mengine tuweze kuona kuna kitu kingine kipi cha kushangaza, maana mabanda yako mengi sana. Okay. Huku kuna maeneo ya michezo ya watoto. Kuna maeneo
Haya, twende 2000 jamani, watoto watoto.
pia kuna ngamia, na mimi binafsi nimepata bahati ya kumuona kwa karibu. Nilikuwa namuona tu kwenye TV na kwenye picha. Leo nimemuona live ngamia.
Mama ndio hawa eh?
Watu zidi kutembea tuweze kuona maeneo mengine. Huko na Taifa Gas. Hapa machinga nao na banda lao wa mkoa wa Dar es Salaam. Watu wengine tuone wanauza kitu gani ambacho kuna hadi samaki hapa wanauza.
Nimeshangaa kuona na baraza la mitihani la taifa liko hapa.
Biashara Sabasaba kuanzia tarehe 28 mwezi wa 6 2023 hadi tarehe 13 mwezi wa 7 2023. Kwenye banda letu utapata elimu kuhusu huduma na bidhaa zinazotolewa na TTCL ikiwemo mfumo wa taifa wa mawasiliano, kituo cha kutunza data kimtandao yani data center, huduma ya call center,
Tuendelee kuzunguka kidogo tuweze kuona. Eneo ni kubwa sana, eneo ni kubwa sana.
Wananchi karibuni sana, nyinyi ni wadau wetu wa usafiri.
na utapata kufahamu kuhusu huduma ya fiber.
Tunajua mmekuja katika maonyesho haya
Utajaza fomu na kupatiwa huduma ya
LATRA nao wapo.
kwa kutumia barabara.
fiber mlangoni kwako ili ufurahie internet yenye kasi zaidi kutoka TTCL. Aidha, utaweza kufahamu mapinduzi makubwa yaliyofanyika katika sekta ya mawasiliano kuanzia
Mjomba Mpoto naye yuko hapa Sabasaba. Ngoja tuone hapa kuna nini.
Tanzania Biotech
Jamaa anacheza na miongoni mwa burudani ambazo ziko Sabasaba, ziko nyingi sana hapa. Unaweza ukaja ukaenjoy sana. Kuna mabanda mengi sana ambayo hutokosa chochote hapa. Kilichonifurahisha pia Sabasaba ni kwamba mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA wako hapa. Kama ambavyo unaona watu wamekuja Sabasaba na kupata vitambulisho pia. Na pia hapo hapa Wizara ya Mambo ya Ndani, kitengo cha uhamiaji hapa. Maana yake unaweza ukafanya mambo yako hapa hapa na ukachukua kitambulisho moja kwa moja. Haina haja ya kwenda kuzunguka. Unakuja Sabasaba kutembea, unakuja na dokumenti zako, unapata kitambulisho chako cha NIDA hapo hapa. Na hapa inakuwa ni fursa rahisi kwa sababu ni hapo hapo unafanyia jambo lako unaondoka zako. Tofauti na ukienda kwenye ofisi wanakuwa kuna foleni kubwa sana kule. Lakini hapa ni rahisi sana, unakuja unafanya zako mambo yako hapa, unasubiri namba, unaondoka zako. Hii ni fursa ambayo nimeipenda kwenye maonyesho ya Sabasaba. Pia hizi taasisi za serikali zipo hapa, na kuna maeneo ya misosi pia yanapatikana, huwezi kufa njaa. Juisi bei gani?
Hapo wanapambana, wanatafuta kesho yao hapa. Nimekuja kununua juice. Juice bei gani?
Shilingi 3,000. Karibu sana.
Na kichwa nifurahisha hapa hapa, unachagua matunda gani ambayo unayataka kama hivi. Unaweza kusema unataka matango hapa, labda na tikiti maji wanakutengenezea hapa. Kwa kwenye banda la Sabasaba. Mimi kwangu ndio yatengenezwa hapa. Wakitaka kuwapata wanawapataje?
Tupo Makumbusho stand. Yeah, Dar es Salaam.
Lakini leo mko Sabasaba.
Tupo Sabasaba toka inaanza mpaka tarehe 13.
Wakitaka kuja wateja hapo kwa namba ya simu labda ofisi.
Yeah, pia tuna business card.
Okay.
Afisa masoko. Business card tafadhali. Business card.
Au nichukue namba ya mgongoni huko.
Okay.
Jamani, namba yao hii hapa.
Yeah. Anytime.
Njooni muongeshe juisi. Pia kuna maeneo ambayo wamelima mashamba yapo ya mifano huku kwenye eneo la Sabasaba. Kama ambavyo nilikwambia kwamba maonyesho ya Sabasaba zamani yalikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa chama cha tano. Pia ilikuwa ni sehemu ya kuonyesha kuwakutanisha wakulima na wafugaji. Manake eneo hili lilikuwa ni eneo la kuleta bidhaa mbalimbali za kilimo kabla haijabadilishwa maana na kuwa maonyesho ya kimataifa ya kibiashara. Unaona pale
Pandia dapu, kila mtu unasikia pandia dapu. Kwa nini hawasemi pandia urea? Mmeshawahi kujiuliza? Majibu hamna. Sasa leo tunataka tuweke sawa. Hatupandii urea na tunapandia dapu kwa sababu lengo tunalokuwa tunalenga kwenye shina. Sisi tunaelewana? Mbolea inayoweza kutengeneza mizizi vizuri na shina vizuri.
na kuna pia mabanda ambayo yanaonyesha mbegu za bidhaa mbalimbali. Mpaka huko naona kuna mashamba ya mahindi na aina ya mbegu.
Tulipotoka na tulipo sasa. Fika katika banda la TTCL ufurahie huduma nzuri za Wi-Fi ya bure kabisa inayotolewa na TTCL na kujionea live shughuli za kupanda na kushuka mlima Kilimanjaro zinazowezeshwa na internet yenye kasi kutoka TTCL. TTCL tupo kukupa kilicho bora ili kurahisisha mawasiliano yako. TTCL kivingine zaidi, tunafungua milango ya uchumi wa kidigitali Tanzania.
Asas Dairies Limited. Sisi ni manguli katika uzalishaji wa maziwa na bidhaa zinazotokana na maziwa. Tunakukaribisha ndani ya banda letu ufurahie bidhaa mbalimbali bora za maziwa halisi ya ng'ombe kwa bei nusu bei, ambapo ukiingia katika banda letu kuna yogurt ya ladha mbalimbali, maziwa freshi, mtindi wa saizi tofauti tofauti.
Watu ingie banda la Wachina. Watu ingie banda la Wachina tuone ndani kuna nini huku. Banda la Wachina wana bidhaa gani ambazo wametuletea?
Ndani ya banda la Asas kuna michezo mbalimbali.
Naona na teknolojia tu hapo. Kuna mashine hapa.
Uchafu wa ndani huu hautatoka nje, lakini pia hairuhusu kuchukua uchafu. Unaona hapa nachoma nailoni ya kawaida kabisa, lakini baada ya kuichoma hii nailoni, unaona uchafu haujabaki kwenye pasi yangu. Hii pia unakupa matokeo zaidi ya yale ambayo ungeyapata dry cleaner. Kwa mfano, nikiwa na pasi nguo, kimsingi nguo za cotton mara nyingi high temperature italeta ile ming'ao wanaita konokono. Ukiwa na hii hautapata zile shinings at all. Ni matokeo kama ya dry cleaner. Beba simu yako ile.
Asante.
Mawigi hapo bwana.
Tembelea banda letu namba 65 katika viwanja vya ufurahie huduma nzuri zaidi na wifi ya bure kabisa inayotolewa na TTCL. Tunawakaribisha katika banda namba 65 la shirika la mawasiliano Tanzania TTCL upate elimu kuhusu huduma ya fiber, ujaze fomu na kupatiwa huduma ya fiber mlangoni kwako na ufurahie internet yenye kasi zaidi kutoka fiber mlangoni kwako ndio huduma tunasema TTCL
Mimi sina la ziada kutokea hapa Sabasaba. Nashukuru kama umetazama video mpaka mwisho. Endelea kusubscribe kama hujasubscribe. Pia weka like yako kwenye video yangu ya leo ambayo nimeifanya hapa Sabasaba. Tutakutana video nyingine niweze kuonyesha maeneo mengine uweze kuenjoy.
Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC inawakaribisha watembeleaji na wawezeshaji wote kutembelea banda la wanawake lililopo karibu.
Pia nakuomba uniwekee comment hapo chini kama hujaweka comment, ili niweze kuona maoni yako, sehemu gani unataka niende, nitakwenda kwa ajili yako. Tukutane video nyingine. Bye.
Oh yeah, mami, joko, joko, mami.